La Kristo katika umisionari ulimwenguni. Umebatizwa na kutumwa umisionari kwa watu wote.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, karibu tusali novena kuelekea Dominika ya Misioni. Katika novena hii tuna dhamira ya kuuisha umisionari, tukikumbuka kauli mbiu umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili. Dhamira ya pili ni kusali rozari takatifu kwa lengo la kumwomba Mungu na kumshukuru kwa utume wa kanisa. Na tatu, kuombea uenezaji wa Injili. Mpendwa, tukumbuke kuwa kesho ni Dominika ya Misioni duniani. Ni siku ambayo inatukumbusha kuwa sisi wabatizwa wajibu wetu wa kuinjilisha na kutoa ukarimu kwa ajili ya kumsaidia Baba Mtakatifu katika uinjilishaji. Paulo Mtume anatuambia, apandaye kwa haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Na Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 aya ya 6 hadi ya 7. Novena siku ya 9, dhamira ni kuwaombea vijana. Tunasoma kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6 aya ya 8.
Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, "Nimtume nani, naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu?" Ndipo niliposema, "Mimi hapa, nitume mimi." Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Mpendwa, mara nyingi tumesema au kusikia kwamba vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Katika kanisa pia tunaweza kukubaliana na ukweli huu kwamba bila vijana ndani ya kanisa, kanisa limekufa. Katika utume wa kimisionari, kanisa linahitaji watu wenye nguvu na afya njema ya kutenda kazi bila kuchoka, na hawa ndiyo vijana wenyewe. Ni wazi kwamba wale ambao wamepita umri wa ujana watakuwa bado wanaendelea na utume wa kanisa katika kueneza na kutetea imani, lakini tukumbuke kwamba nguvu zao zitakuwa zinaendelea kupungua. Ndiyo maana inabidi wawakabidhi vijana kijiti hicho cha kuendelea kueneza na kutetea imani na hivi kupeleka habari njema kwa watu wote. Huu ndio wito tulioitiwa na Mungu, kwenda ulimwenguni kote na kumshuhudia kwa mataifa yote, tukiwatangazia habari njema ya wokovu. Mungu anaposema ni mtume nani? Kijana aliyeandaliwa vizuri na kuiva kiimani hana budi kuitikia,
mimi hapa nitume.
Tukizingatia kauli mbiu ya mwezi wa pekee wa kimisionari, umebatizwa
na unatumwa kutangaza Injili, Kanisa la Kristo katika uinjilishaji ulimwenguni.
Tuone umuhimu kujikita katika kuandaa vijana wetu kiimani, ili kwa kuzingatia ubatizo wao waitikie, wakubali kutumwa na kwenda kwa ujasiri kutangaza habari njema kwa watu wote. Ndiyo kusema kwamba hawa vijana wakiwa wamejawa na upendo wa Kristo wanaitwa kuwa mashuhuda wa Injili popote walipo, kuendana na wanavyoishi. Badala ya kuubeba huo ujumbe au taa mikononi kuwaendea watu, wao wenyewe wanabadilika kuwa huo ujumbe na mwanga. Kwa kuiishi kwa dhati hiyo habari njema, wanakuwa kielelezo thabiti kwa wale wanaowapelekea hiyo habari njema, ili nao wahamasike katika kumfuasa Kristo. Tusali na kuomba.
Ee Mungu mweza wa yote, tunakuomba uwasaidie na kuwaongoza vijana wetu katika njia ikupendezayo, wakupende na kukucha wewe, wakitambua kwamba unawapenda upeo, na pia kwamba kwa njia ya ubatizo umewachagua na umewaandaa kwa kazi ya thamani ya kupeleka habari njema ulimwenguni.
kubwa Ee Baba,
wape vijana hekima waweze kuwa na ari na moyo wa kuwafikiria watu wanaodhulumiwa na shetani kwa madanganyo mbalimbali, kama vile kuathiri afya zao, ujana wao, ndoa zao na uchumi wao.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka.
Amina. Mpendwa msikilizaji, tunapomalizia leo novena yetu kuelekea Dominika ya Misioni, tuombe Mwenyezi Mungu aliye misionari wa kwanza, Kristo Bwana, atupe moyo wa ukarimu tuweze kutolea yale tuliyonayo, tukimuunga mkono Baba Mtakatifu katika kazi hii ya misioni. Hapo kesho tutolee michango yetu tukiungana na kanisa lote ulimwenguni kufanikisha kazi ya kimisionari. Mama Maria, Malkia wa Mitume,
Utuombee.
Watakatifu wasimamizi wetu,
Mtuombee.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Umebatizwa na kutumwa
kutangaza Injili pote duniani. Umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili pote duniani. Ni uinjilishaji kwa amani yetu, ni mwezi mtukufu wa umisionari, furaha ya Injili kwa watu wote. Umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili pote duniani. Umebatizwa na kutumwa kutangaza Injili pote duniani.